Sisi sote na ninyi viongozi wa ulinzi na usalama pamoja na wizara husika tuendelee kuchukua hatua. Lakini pia taarifa zetu ziendane na ukweli, hasa katika watu wanaopona. Nina taarifa kwamba mpaka leo taarifa ilivyokuwa inatangazwa na Waziri Mkuu tulikuwa na wagonjwa 284. Lakini naambiwa karibu 100 ya wagonjwa walishapona. Mwanzoni walikuwa 11, lakini wameongezeka, sijui wameongezeka wangapi, sina takwimu kamili. Hizi takwimu za wagonjwa wanaopona nazo zitangazwe ili wananchi wawaondolee hofu ya kwamba ukipata ugonjwa lazima ufe. Sisi si kesi hiyo hapa. Kwa taarifa nilizonazo mimi, kwa watu waliokufa na corona ni 10. Sasa si kila mmoja anayekufa ni corona. Hiyo ndio perception ambayo imejengeka ya ovyo kwa kutumia social media. Na nimegundua baadhi ya hawa social media wala sio Watanzania, namba zao ziko zingine kwenye nchi zingine za jirani, wanawachafua tu Watanzania. Kila anayekufa corona, kila anayekufa corona. Ina maana malaria yameacha kuua. Kwa hiyo hii perception ni watoe Watanzania, msiwe na hofu ya namna hiyo. Hofu zinajengwa na watu maadui kwa makusudi yao.